Namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo ambayo Mungu ametupatia neema tuweze kukutana na wasikilizaji ambao mnanisikiliza popote pale mlipo. Ninaitwa Steven Robert Mulenga, mchungaji kiongozi kanisa la mahali Tanga, na pia ni askofu mkuu wa kanisa la Free Pentecost Church of Tanzania. Nina mambo manne nataka nizungumze kwa kifupi sana. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu ambaye amenipa afya na uzima mimi na wewe unayenisikia na kunisikiliza, kwa sababu kuna wengine wako hospitalini na wengine wako katika nchi zenye vita na mateso. Jambo la pili, nataka pia tuendelee kumshukuru Mungu kwa amani tulionayo na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Hassan Suluhu. Jambo la tatu, nataka nielezee habari za sherehe na sikukuu hii ya Pasaka ambayo tunaitegemea kabisa kuanzia sasa wakati wote kesho tuweze kuendelea. Alafu la nne litakuwa la mwisho ni pamoja na shukrani. Kwa niaba ya kanisa letu la FPCT, kamati kuu na halmashauri kuu ya FPCT, nataka nichukue nafasi hii kutoa salamu za Pasaka. Salamu za Pasaka zitakuwa hivi kwa mwaka huu. Kwanza lazima tujue Pasaka ni kitu gani. Kwa mujibu wa neno la Mungu, Pasaka ilikuwa ni moja ya sherehe ambayo Wayahudi walikuwa wanaisherekea, lakini hawakuisherekea tu kama sherehe. Pasaka ilikuwa ni siku ambayo Waisraeli walitolewa chini ya utumwa, chini ya maonevu, chini ya mateso, chini ya kukandamizwa na utawala wa Misri. Miaka hiyo walitolewa katika nchi ya Misri kwa mkono wa Mungu ulio hodari chini ya Nabii Musa. Sasa Pasaka kwa kifupi ni ukombozi au kutolewa katika utumwa. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mpaka ule mstari wa 42, utaona kwenye ule mstari wa 42 Mungu anawaambia wana wa Israeli, mtaikumbuka siku ya tarehe 14 ya mwezi wa Abibu au mwezi wa Nisani kwa Kiyahudi. Tarehe hiyo ya 14 wana wa Israeli waliambiwa wachinje mwana kondoo, na kondoo awe ni wa mwaka mmoja asiye na hila. Wakishamchinja jioni, halafu wamle kabisa, wasisaze chakula chochote hadi asubuhi. Halafu wawe tayari, wakati wanakula watakuwa wamevaa viatu, wamesimama na wamefunga viuno vyao mishipi, wakiwa na fimbo tayari kwa safari ya kutoka katika nchi ya mateso, wakati ule nchi ya Misri. Lakini waliagizwa ya kwamba damu waiweke kwenye miimo ya milango na kwenye vizingiti, kwa sababu usiku huo malaika mharibifu au muuaji atapita usiku ili auwe kila mzaliwa wa kwanza katika nyumba ya Wamisri, mzaliwa wa mwanadamu, mzaliwa wa mnyama wa kufugwa na kila kitambaacho. Ilikuwa ni maangamizi makubwa sana ambayo yalitokea, lakini huo ndio ulikuwa ukombozi wa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri. Kwa hiyo jambo la muhimu hapa la kushika, Pasaka ni ukombozi. Kondoo alichinjwa na alichinjwa jioni na aliliwa na walikuwa tayari kwa safari. Ndugu ambaye unanisikia na kunisikiliza, nataka nikuambie kwamba Pasaka ni ukombozi. Unakombolewa kutoka maonezi, unakombolewa kutoka mateso, unakombolewa katika utumwa. Pasaka sio kula na kunywa. Pasaka sio kuvaa mavazi mazuri. Pasaka sio kutembeleana. Pasaka si tu kwenda kwenye sherehe za ibada. Hayo yote inaweza kuwa ni miongoni mwa sherehe, lakini kiini cha Pasaka ni hiki: ni mtu kutolewa katika utumwa, kutolewa katika mateso. Nataka nimalizie kwa kusema hivi: wana wa Israeli walikuwa ni watoto wa Mungu wenye kibali. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Mungu alipomtoa Abraham kutoka nchi ya uhuru wa Ukaldayo, akamwambia, nitakubariki, nitaliinua jina lako na kukukuza, kupitia wewe mataifa yote ya duniani watabarikiwa. Kwa hiyo Waisraeli wakiwa Misri walikuwa ni wabarikiwa, walikuwa ni watu wenye uzazi wa kutosha, walikuwa wenye uzao wa kutosha, walikuwa ni watu wenye nguvu za kujenga mapiramidi katika nchi ya Misri, kujenga majengo mbalimbali katika nchi ya Misri, lakini walikuwa chini ya utumwa. Pamoja na kwamba walikuwa ni watu wa Mungu, lakini walikuwa chini ya utumwa. Inawezekana wewe unanisikia au unakunisikiliza siku ya leo tunapoenda kwenye kilele cha Pasaka kesho, unaweza ukawa ni mtu wa Mungu au mtoto wa Mungu au mja au mcha Mungu, lakini uko kwenye mateso na kwenye utumwa na kwenye maonezi, una amani ya kutosha katika maisha yako. Kristo Yesu Pasaka wetu, naye alichukuliwa jioni jana, siku ya Ijumaa saa 9 za jioni, akauawa kama ambavyo walivyomchinja yule mwanakondoo, akachinjwa. Biblia inasema damu yake ikamwagika kuwa ukombozi na msamaha kwa kila mwanadamu, na ile damu inasafisha mioyo yetu. Kama vile wana wa Israeli walivyoweka katika miimo na vizingiti vya nyumba, ndivyo ilivyo siku hii ya leo. Na kutakia Pasaka njema, na uielewe Pasaka kwa namna hiyo. Mwandishi wa kitabu cha Yohana anapomtaja Yohana Mbatizaji anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Hiyo ni Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Yohana anamuona, Yohana nabii anamuona Yesu, anamuita mwana kondoo. Isaya katika 53, miaka 750 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa duniani, anasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Alikuwa mbele zake kama mche mororo, kama mzizi. Aliteswa, alipigwa, alionewa, tukadhani ameteswa na kupigwa na Mungu, kumbe kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Yesu alikuwa kama kondoo apelekwaye machinjoni, ambaye hakuweza kufunua kinywa chake. Kwa hiyo Pasaka wetu leo ni Yesu Kristo. Mwandishi wa kitabu cha Wakorinto anasema kama Yesu hakufufuka basi imani yetu ni bure. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 ukianzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 19. Unajua zamani zile wakati mafundisho yanafundishwa palikuwa pana makundi mawili, palikuwa pana Mafarisayo na palikuwa pana Masadukayo. Masadukayo walikuwa hawaamini juu ya ufufuo, Mafarisayo walikuwa wanaamini juu ya ufufuo. Kwa hiyo Yesu Kristo alifufuka. Mstari wa 20 unasema basi sasa Kristo Yesu alifufuka, limbuko lao wao walio hai. Kristo ana uwezo wa kuwa Pasaka yako siku ya leo. Ninakutakia baraka za Bwana na ninakutakia Mungu wa mbingu kupitia Yesu Kristo afunuke ndani ya maisha yako. Mungu akubariki sana wewe uliokuwa unanisikiliza. Amen.